Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallim tasliman kathira. Ndugu zangu wapenzi wangu, tunaanza na Ramadhani. Darsi moja kila wiki itakuwa an min dhikri lhakim. Tutachukua aya katika Quran Karim, tutakaa tutadabbar, tutafahamu kama kuna amri tutafatilisha ile amri, na kama Allah subhanahu wa ta'ala anatukataza tutawacha kufanya vile vitendo, kwa sababu tufikie tuwe min ibadillahi as-salihin ya rabbal alamin. Na vipi moyo wako na Qurani toka ilivyoingia Ramadhani? Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa anzalna ilaykum nuran mubina. Subhanallah, moyo bila Quran kama moyo ya maiti, haina roho, ina dhulma, haina nuru. Subhanallah, lazima uwe unafanya plani zako, uwe daima uko na Quran. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwa mwezi wa Ramadhani, shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquran, yani adhama ya Ramadhani na inizidi kwa sababu ni shuka Quran, kuwa wewe mkubwa na kuwa wewe adhim kwa Quran. Na uzuri wa Quran subhanallah, hatuwezi sisi kubadilisha maneno yake, waliyadhu billah, lakini maneno ya Quran inaweza kutubadilisha maisha yetu. Ya Rabbi atujalie tuwe min ahli al-Quran. Sayyidina Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu anasema ikiwa mushkila yako kitu gani inaingia ndani ya tumbo lako, fa wewe kima yako kama ile inatoka kwako, waliyadhu billah. Na Sayyidina Umar radhiallahu anhu alikuwa anasema ikija Ramadhani, marhaban bimutahhiruna min adh-dhunub, marhaban, huu mwezi inatusafisha kwa madhambi. Tunaanza darsi yetu ya leo, inwani yake sifat almuflihin, sifa za watu almuflihin. Kwanza tutasikiliza ayat min alquran alkarim kwa sifat za hawa watu almuflihin, kisha tutaanza kutadabbar hadhihi alayat.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
Ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Subhanallah. Mwanzoni Surat al-Baqara kama alivyosema Al-Qurtubi na ulama wengine, innu ndani ya hii sura amri 1000, na fi Allah katukataza kwa vitu 1000, na fi habari 1000. Surat al-Baqara haisomwi katika nyumba ila shetani katoka na kafukuzwa na kawa mdogo. Na katika hadithi Abi Umama kwa Muslim na ghairu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema iqra'u az-Zahrawain. Az-Zahrawain yani Surat al-Baqara na Ali Imran. Kwa nini? Kwa sababu zinakuja kama kivuli, kama ghamam. Ghamam yani ghamamatan au ghayayatan, yani kama mbingu inakuja na au furqan inakukinga na inakuwa kama kivuli, unakuwa chini yake siku ya Kiyama. Ya Rabbi ij'alna minhum ya Rabb.
Na kuichukua Surat al-Baqara kuisoma daiman na kuifahamu na kuidabbar inayo baraka, na kuiwacha utapata majuto. Na subhanallah, Rasul sallallahu alayhi wasallam anasema wala tastati'uha al-batala, yani watu wanafanya uchawi hawaiwezei Surat al-Baqara. Na alikuwa wanaume katika sahaba, anavyosema Sayyidina Anas, akihifadhi Surat al-Baqara anakuwa sayyid katika, na wanamweka pahali pakubwa, na anakuwa muqaddam na imam adhim. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwatoa masahaba katika vita, anataka kumweka mkubwa wao, anawauliza nani anasoma Qur'ani sana, nani anachukua bil Qur'an? Fa siku moja mwanaume katika sahaba akasema mimi nahifadhi Surat al-Baqara. Fa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia unahifadhi Surat al-Baqara? Fa akasema i wallah ya Rasulullah. Fa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia nenda na wewe ndio mkubwa wao, idhhab anta amiruhum. Na katika Tirmidhi bisanad sahih inno Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema la taj'alu buyutakum qubura, msifanye nyumba zenu kama makaburi. Na nyumba ile inasomwa Surat al-Baqara shetani haingii. Albayt alladhi tuqra'u fihi Surat al-Baqara la yadkhuluhu ash-shaytan. Na siku moja mmoja min salihin alipata kama alikuwa jini ndani ya nyumbani kwake anamadhib, fa akaenda kwa mmoja min ulama akamwambia soma Surat al-Baqara. Aliposoma Surat al-Baqara ikaondoka. Subhanallah. Allah subhanahu wa ta'ala kaanzia kasema Alif Lam Mim. Alif Lam Mim harf inaanzia Surat al-Baqara na imeanzia sura nyingi labda katika Qur'ani zilianzia harfu. Allah subhanahu wa ta'ala anataka kuambia hawa Warabu, na wao ndo wanajua katika mashairi na wanajua ulimi wao ulikuwa fasih na wanajua kuhusu albalagha na alkhataba, kama kawanyamazisha. Sayyidina Musa alayhi salam kaja katika watu wanajua mambo ya uchawi, fa Allah subhanahu wa ta'ala akampa fimbo. Sayyidina Isa alayhi salam kaletwa katika watu wanajua katika matibabi, fa Allah subhanahu wa ta'ala kamwachia amwache yule mtu al-abras na al-akma na afufue maiti biidhnillah. Subhanallah, fa ikawa muujiza. Ahmad Shauqi shairi mkubwa anasema akhuka Isa daa maitan faqama lah. Akhuk Isa, yani anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hii shairi no Sayyidina Isa kamwita maiti akaamka, na wewe unifufua umma nzima ilikuwa katika jahli. Aw man kana mayitan fa ahyaynahu waja'alna lahu nuran yamshi bihi fi nnasi kaman mathaluhu fi dhulumatin laysa bikharijin minha. Makafiri wanamsikiliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na yeye anasoma Al-Quran kwa balagha, subhanallah, wanataathar. Tufail ibn Amr alikuwa anasema alivyoingia Makka wakaanza kumsema, wakamwambia huyu Muhammad mchawi, weka katika sikio yako pamba kwa sababu usimsikilize. Anasema akamuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam karibu ya Kaaba na yeye anasoma Al-Quran, na akajishangaa nafsi yake. Anasema mimi mtu najua katika shairi na najua kuhusu uchawi na najua, kwa nini nisisikilize maneno yake? Nikipendezewa vizuri, kama sijapendezewa nafahamu mimi na akili zangu. Anasema nafsi yangu ikaanza kuniambia mpaka nikaitoa pamba katika sikio yangu, nikamsikiliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na yeye anasoma Al-Quran. Anasema ikaingia nuru katika moyo wangu, nikaenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam nikamwambia ala tul, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu annaka rasulullah. Jubair ibn Mut'im alikuwa katika wakubwa wa Sadat wa Quraish, na aliapia kama asisikilize kabisa Al-Quran, lakini Allah subhanahu wa ta'ala kamtakia alhidaya na nur. Fa anasema akamsikiliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na yeye anasali ndani ya Al-Haram, Na kwa sauti fi salat al-maghrib, na yeye anasoma wattur wa kitabin mastur fi raqin manshur wal bait al-ma'mur was-saqf al-marfu'. Anasema Jubair, kada qalbi an yatir, ulikuwa moyo wangu unataka kuruka. Akaslimu ala tul. Al-Harith ibn Kilda alikuwa failasuf na alikuwa smart, lakini subhanallah hajaamini. Alikuwa anataka kuandika kitabu kama Quran, wakamwambia usifanye hivyo, watu wakamwambia, lakini hajasikiliza. Siku moja macho yake yakadondoka katika surati Al-Maida. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu awfu bil'uqudi uhillat lakum bahimatul an'ami illa ma yutla alaykum ghayri muhilli as-sayd wa antum hurum inna Allaha yahkumu ma yurid. Subhanallah, akashangaa akasema Allah kaita na akatoa amri na akastathni, yani katoa na akasifu na juu yake akatoa mfano katika aya moja. Subhanallah, fa akabaki ma kashangaa mpaka akaparalyze nusu yake. Waladhabu alakhirati akhza wa hum la yunsarun. Allah subhanahu wa ta'ala kaanzia alif lam mim. Ulama wengi wanikhtalif katika hii maana ya alif lam mim, lakini wanasema wengine kama inna Allah subhanahu wa ta'ala anataka kuambia Warabu hizi hurufu beni ya mikono yenu, leteni kama hii Quran, fanyeni kama hii Quran. Lidhalik subhanallah, Alwalid ibn Mughira mkubwa wa Quraish na alikuwa katika adui wa Islam, alivyosikiliza Quran akasema maneno mazuri, akasema haya maneno matamu yanaleta na inayo utamu wa ajabu mtu akisikiliza. Ijaz, subhanallah, mu'jiza, subhanallah. Allah subhanahu wa ta'ala anasema dhalika alkitab. Alkitab yani anaisifu, hajasema Allah subhanahu wa ta'ala hii alquran, lakini kasema dhalika alkitab. Dhalika alkitab yani hii ndo alkitab. Alkitab kama vile unasema huyu rajul, yani huyu mwanamme, tukisema yani tunataka kumsifu mtu خلاص unafahamu kama huyu mtu huyu shujaa, tukisema fakat neno moja unajua Allah subhanahu wa ta'ala ndio hivi kasema dhalika alkitab. Na jina alkitab na maana ya alkitab na kuandika na yoyote imekuja nyingi katika ayat alquran. Allah subhanahu wa ta'ala akasema kutiba alaykum siyam, na akasema kutiba alaykum alqital, na akasema subhana kutiba alaykum idha hadara ahadukum almaut, na akasema kitabullahi alaykum, na akasema subhana wakatabna alayhim fiha anna an-nafsa bin-nafs, na subhanallah akasema walaqad katabna fi zabur, na akasema walaula kitabun min Allahi sabaq, na subhana akasema qalat ya ayuha almalau inni ulqiya ilayya kitabun karim, na akasema subhana ya ayuha alladhina amanu idha tadayantum bidainin ila ajalin musamma faktubuh. Na alkitab katika asl fi lugha alarabia kataba, yani unichukua kartasi nyingi na uniziweka pahali pamoja, au unichukua hurufu na maana ukaziweka pahali pamoja. Na katika lugha al-Arabia tunasema ile jeshi, tukikata jeshi, yani tukikata katika jeshi tunasema katiba. Katiba ile ndani ya jeshi, yani majundi wale ndani ya jeshi, kisha anakuwa mmoja wao mkubwa, inaitwa katiba kwa sababu majundi wote wanakuwa katika ile katiba. Falkitab inaitwa alkitab liano inakushana maneno nyingi ndani yake. Fa Allah subhanahu wa ta'ala anasema la raiba fi, la raiba fi, yani maana matatu: hamna shaka na hamna tuhma, yani hauwezi kuifikiria vibaya au kuisingizia, na hamna mtu anaweza kuleta hujja karibu yake. Hujja yani kitu inaweza kuja juu yake, waliyadhu billah. Maana yake la shaka fi, hamna shaka, yani hii kitab hashuku ila mtu dhalim na fajir.
Subhanallah, la yatihi albatilu min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema hudan. Huda yani a'zam kitu unataka we hidaya, shikilia Qur'ani. We ukitaka hidaya, hamna kitu itakupa hidaya kama al-Qur'an. Na alhidaya mbili, hidaya dalala, in Allah subhanahu wa ta'ala anamleta wanabii na baada al-anbiya wanakuja madaia, wanakufundisha dini, wanakuonyesha njia. Ndio hii, na hii iko paka itafika siku ya Kiyama. Na hidayat tawfiq, Allah anakuwafiq, Allah alwahid alwahid akikutilia nuru subhanallah ndani ya moyo wako, khalas, innaka la tahdi man ahbabt walakin Allah yahdi man yasha wa huwa a'lamu bilmuhtadin. Subhanallah. Baada Allah anasema hudan lilmuttaqin, hajasema hudan lilmuslimin, kwa sababu Waislamu wana daraja. Kuna Waislamu wanafanya madhambi makubwa hawana hidaya kamili. Kuna Waislamu wanafanya maasi pia hawana hidaya kamili. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akasema lilmuttaqin, liannahum hawa ndo wanishikilia Qur'ani, wanifahamu Qur'ani, wanidabbar, waniweka nafsi yao katika mizani na Qur'ani katika mizani, na wakafanya kila amri Allah kawaambia na kila kitu Allah kawakataza hawajakifanya, na kawaamin kwa hii maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala alwahid alahad. Tayib, kwa nini kasema almuttaqin? Nini maana taqwa? Wanisema taqwa inno muogope Allah kwa nuru ya Allah, unaomba rahma ya Allah, au ufanye hasana kwa nuru ya Allah, unataka thawabu ya Allah, au usifanye masia kwa nuru ya Allah kwa sababu unaogopa ghadhabu na iqab ya Allah. Na pia wanasema katika taqwa ino wewe uifanye kama Allah alivyoishusha, na uache kila kitu Allah kakukataza, na usaddiq kwa kila kitu Allah kwa kwambia, na ufanye taa zote na uache maasi zote. Na Sayyidina Ali radhiallahu anhu kasema huwa alkhawfu min aljalil, umwogope Allah subhanahu aljalil, na alamalu bitanzil, na uifanye kama ilivyoshusha, na ridha bilqalil, uridhike kwa kidogo, na alistidadu liyaumi rahil, uwe tayari kwa siku utaondoka. Na Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud anasema kuhusu taqwa inno usimsahau, umtiu na usimasi, na umshukuru usimkufuru, na daima umkumbuke usimsahau. Na anasema taqwa inno uweke baina yako wewe na adhabu ya Allah kinga. Na Sayyidina Umar anamwambia Ubay ibn Ka'b kuhusu taqwa, uniona kama unipita katika ardhi inayomiba utafanya nini? Anasema nitakuwa katika hadhari. Akamwambia basi hivi daiman uwe katika hadhari. Na sababu za taqwa nyingi, moja yao inno uwe daiman una muraqib Allah subhanahu wa ta'ala, yani daiman unajua kama Allah subhanahu wa ta'ala anakuona, yuko na wewe. Kwa hiyo vitendo vyako vyote vinakuwa unajua kama Allah yuko na mimi, ataniona nikifanya kivizuri, na naogopa nifanye kibaya kwa sababu Allah yuko ananiona. Na ufanye faridha na ufanye taa na kufunga na kila amali khairi. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala anasema yu'minuna bilghaib. Alghaib, kila kitu hatukioni, kila kitu tunikiamin sasa hivi, si tunimaamin Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na tunijua kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye mwisho wa manabii, na katuambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama kuna pepo, kuna moto, kuna hisab, kuna iqab, kuna thawabu, kuna adhabu. Tuniamin inna Allah subhanahu wa ta'ala Allah Al-Hakim, Al-Qadir, Al-Alim, Al-Sami', Al-Basir, fa Malik al-Mulk. Tuniamin. Uniona Sayyidina Abu Bakr as-Siddiq walivyokuja makufar wa Quraysh katika al-Isra wal Mi'raj, wakamwambia inno rafiki yako anasema kama kaondoka kutoka nyumba ya Masjid al-Haram akaenda paka Masjid al-Aqsa usiku mmoja, akasema kama akasema hivi mimi namsaddiq ala tul. Hii al-iman ndio hivi kaitwa Siddiq.
Na sisi tunaamin kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na hatujamuona, na tunaslimu na tunamuamin Allah subhanahu wa ta'ala na hatujamuona, na tunaamin kwa janna na nar na thawabu na iqabu yote. Kwa hiyo muhimu jiddan uamin kwa kitu alghaib, ile kitu haukioni, ile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katuambia. Kwa sababu dunia ya sasa watu wengi wanakufuru kwa imani ya alghaib, kwa sababu wanaona mimi siwezi akili yangu kukubali kitu sikioni nikiamin. Na hii ndo sasa sana, lakini Waislamu na mu'min bizat ana amin kwa ghaib na ana amin billah subhanahu wa ta'ala. Na yule mtu haamin bilghaib, Allah hatakubali kwake chochote, la sarf, la adl, la maneno, la hata mtizama siku ya Kiyama, na nayo adhabu alim. Fa Allah subhanahu anasema baada hiyo wayuqimuna salat. Allah subhanahu wa ta'ala akitaja mu'min anasema iqamati salah, na akitaja munafiq anasema wanasali. Kwa nini? Kwa sababu kuna mtu ana iqima sala, sala yake inamkataza kufanya madhambi, kufanya alfahsha, kufanya almunkar. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Hii ndio hadafu ya sala. Na kuna mtu anasali lakini anadanganya, anaiba, anafanya rashwa. Kwa hiyo hii sala yake hajafanya iqamat as-sala. Yajib as-sala inno niilete kwa khushu' yake na roho yake na khudu' yake na rukuu yake na sujud yake sawa sawa, na niseme al-adhkar, kwa sababu hii sala inikataze kufanya mambo mabaya. Fa Allah subhanahu wa ta'ala kisha anasema wa mimma razaqnahum yunfiqun. Subhanallah, kasema wa mimma, yani katika ile riziki tunawapa wanatoa. Hajasema yote ile riziki wanatoa, kwa sababu anajua inno al-insan atamkallif kama atatoa kila kitu, lakini katika ile riziki yake ile yenyewe anatoa lilfuqara, lilmasakin. Na Allah subhanahu wa ta'ala kawasifu wale watu wanatoa sadaqa, alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi thumma la yutbi'una ma anfaqu mannan wala adha lahum ajruhum 'inda rabbihim wala khawfun 'alayhim wala hum yahzanun walladhina idha anfaqu lam yusrifu walam yuqtiru wa kana baina dhalika qawama. Na akasema الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين بالأسحار. Na masahaba Sayyidina Abu Bakr katoa mali yake yote kuhusu al-Islam, na Sayyidina Uthman radhiallahu anhu kachimba bi'r ya Roma, na Allah subhanahu wa ta'ala akamjazi na akatoa mali kwa sababu atengeze jeshi al-usra. Farasul sallallahu alayhi wasallam akasema ma dharra Uthman ma faal ba'da al-yawm. Na Sayyidina Abdurrahman ibn Auf katoa 700 ngamia fi sabilillah. Na watu katika nafaka na sadaqa aina tatu. Ya kwanza anataka riya, anataka kusifa, anataka kuambiwa kama yeye anatoa, yeye mkarimu, yeye na subhanallah, huyo hana la thawabu wala chochote katika al-akhira, na katika watu wa kwanza waliyadhu billah anaingia motoni. Na wengine wanatoa kwa haya, na wengine wanatoa kwa ada daiman, yani kama routine vile, inshallah nayo thawab Allah tampa. Na qism ile ya tatu wanatoa kwa nia na thawabu, na wanaomba thawabu kwa Allah na ikhlas, yani lillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo huyu ndo anapata thawabu kubwa, na yeye ndo anafanya hii ibada ya sadaqa. Fallah subhanahu wa ta'ala kasema baad hadhihi alayat, walladhina yu'minuna bima unzila ilayka, wana amin kwako Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na naamin kwa Alquran ilinishuka kwa nabiyana Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na naamin bima unzila ilayka wama unzila min qablika, wale manabii wote wanaamin na ma vitabu vyote wanaamin. Wabil akhirati hum yuqinun, na wanaamin kama kuna akhira, wanaamin iman. Kwa nini? Kwa sababu kama wewe utaamin kama kesho kuna maisha mapya na akhira na hisab na iqab, Hapa duniani utakuwa unaogopa ufanye mambo mabaya, unaogopa dhulma, unaogopa, utakuwa daima unasema kesho nataka mimi kwenda aljanna. Kwa hiyo utafanya mema, utafanya kheri, utakuwa unamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Kama hauamin kama kesho una akhira, utafanya chochote, kila kitu unakitaka, waliyadhu billah. Lakini hawa almuflihun wanaamin kwa Nabii sallallahu alayhi wasallam, wanaamin kwa al-anbiya warusul, wanaamin vitabu vyote na wanaamin kwa al-akhira. Na hii muhimu. Allah baada akasema ulaika ala hudan, akasema ala, subhanallah. Kwa nini hajasema fi? Fi yani wako katika ile njia, lakini kasema ala kwa sababu ujue kama wao wako katika hidaya inaonekana hidaya. Akisema fi utajua kama baadhi yao almuflihun, wengine wako katika hidaya na wengine wako katika dhalal, lakini kasema ala utajua kama wao ndo iko, yani inaonekana wadhih wao wako katika hidaya. Na Allah subhanahu wa ta'ala akisema ila, hajasema ila huda, laanu ila kama watafika na labda hawatafika ila, yani kama mtu anatembea katika njia labda atafika katika ile hidaya na labda hatafika, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akasema ala huda min rabbihim, yani wao wako aslan katika hidaya. Fa wanajua anna Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndo anawahifadhi, yeye ndo anawakataza kufanya madhambi, yeye subhanahu wa ta'ala wao wana hidaya ndani yao. Ndio hivi Sayyidina Yusuf alayhi salam Allah akasema kadhalika linasrifa anhu sua wal fahsha, Allah kawacha mbali mabaya na fahsha kwa Sayyidina Yusuf. Kwa nini? Kasema kwa sababu innahu min ibadina mukhlisin, yani yeye alikuwa aslan ana hidaya. Ndio hivi tuni toa hatujamwacha dodoke katika fahsha na sua. Fa Allah subhanahu wa ta'ala akasema ulaika ala hudan min rabbihim. Allah hajasema ala hudan na kanyamaza, na hajasema ala hudan min Allah, la, kasema min rabbihim. Allah min rabbihim, yani yeye ndo kawapa hii hidaya, yeye ndo kawapa hii neema, yeye ndo kawalea rabbihim, rabbahum ndo kawalea, na yeye ndo anawashushia hizi neema. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akasema wa ulaika humul muflihun. Alfalah subhanallah inatajwa katika Al-Qur'an Karim maana nyingi sana. Allah subhanahu wa ta'ala akasema waman yuqa shuhha nafsihi faulaika humul muflihun. Inatajwa katika sadaqa baada ya sadaqa, na inatajwa baada ya sabr, na inatajwa baada ya dhikr, kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala na kumwomba dhikr na alfalah, na inatajwa baada ya nafaqa alfalah. Ma maana alfalah? Alfalah maana unapanda unapanda mpaka unafika katika unapasi najah. Falah maana yake kupasi, na maana yake inu hawa watu muflihun wao ndo wanayo saada fi dunya wal akhirah, wao ndo wanayo maisha mazuri na wanipumzika duniani na akhira. Hawa ndo almuflihun, wao ndo wanipasi, wao ndo wanifanya, kwa sababu ndani yao safi na nje yao safi, na wanifanya kila kheri. Fa Allah subhanahu wa ta'ala kawajalia wawe wao ndio wanipasi katika naim. Hata katika sala wanitaja alfalah, hayya ala salah, hayya ala alfalah, yani ala altariq ya najat na tariq ya alfawz ya kupasi kwa naim ya Allah subhanahu wa ta'ala na alkhair. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يجعلنا من المفلحين ومن مقيمين الصلاة ومن الذين يؤمنون بالغيب ومما رزقناهم ينفقون. وأسأله تعالى أن يجعلنا من المتقين والمفلحين في هذا الشهر الكريم، وأن يبلغنا ليلة القدر ولا يحرمنا أجرها ونورها وثوابها وبركتها وهداها، ويجعلنا ممن قام وصام رمضان إيمانا واحتسابا فغفرت له ورحمته وأعتقته. اللهم اعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا وأزواجنا وذرياتنا من النار.
Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kathira, salatan yanfariju biha kulla dhiq wa ta'sir, wa nanalu biha kulla khair wa taysir, wa tashfina min jami'i al-awja' wal asqam, wa tahfadhana fi al-yaqadhati wal manam, وتحفظنا في اليقظة والمنام, وترد عنا نوائب الدهر ومتاعب الأيام. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.